Vikoba NAMARECHE TV. Subscribe.
Okay. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa NAMARECHE TV. Kama kawaida uko na mimi mtangazaji wako kwa majina naitwa Mohamed Namareche. Tupo katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Maisha na Vikoba. Na leo hii katika kipindi chetu cha Maisha na Vikoba tumetembelewa na ugeni. Nafikiri kuna baadhi ya watu wakiangalia mgeni ambaye tuliokuwa naye hapa wanaweza wakajionea kabisa kwamba ni mtu ambaye si mgeni machoni mwao. Mgeni huyu nitampa nafasi ya kujitambulisha, lakini ningeomba angalau kidogo nimzungumzie ambaye tuliokuwa naye hapa. Huyu bana maarufu kama Mama Mbosso. Nafikiri kuna baadhi ya watu watakuwa waliangalia ile nyimbo mpya ya Mbosso ambayo sasa hivi ameitoa, inaitwa Amepotea. Na katika ile nyimbo ambayo Amepotea tulikuwa tunamuona mamake na Mbosso anahangaika na babake pale kwenye kumtafuta mtoto wao ili kuhakikisha wanajua mtoto wao yuko wapi. Japo bahati nzuri mtoto wao aliweza kuwapigia simu wazazi wake kuambia yuko sehemu fulani. Kumbe alitekwa bwana na jimama fulani. Kwa hiyo leo tuko na Mama Mbosso. Mama Mbosso, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha na Vikoba. Tumeona kabisa kwamba mama yetu tuna kila sababu ya kuzungumza na wewe, kwa sababu pia mama, mimi naamini wewe ni mjasiriamali, wewe pia ni mfanyabiashara. Ndio maana tukaona leo tukuite tuweze kujadili vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala ya maisha kwa ujumla. Mama, unaizungumziaje kazi yako hii ya sanaa ambayo unaifanya?
Kazi yangu ya sanaa naizungumzia ni kazi yangu pendwa sana na ni kazi ambayo ninayoipenda. Ni kiufupi ni kazi nzuri sana kwangu. Sana sana ni nzuri.
Okay, sawa sawa mama, na sisi tunaona uzuri wa kazi yako kwa sababu tunaamini kuna kazi nyingi umeshawahi kuzifanya. Umeona? Labda unaweza ukatuambia wasanii gani ambao mpaka sasa hivi kulingana na sanaa ambayo unafanya, aina ya wasanii ambao ushafanya nao kazi mpaka sasa hivi ni msanii gani na msanii gani ambao labda pengine watu wanaokutazama waweze kufahamu, mama labda nilimuona kwenye video gani au msanii gani aliyewahi kufanya naye kazi?
Mimi nimefanya kazi na wasanii wengi. Nimefanya kazi mimi na Darasa, nimefanya kazi na Harmonize, nimefanya kazi na Nay wa Mitego, nimefanya kazi na Diamond kwenye nyimbo yake ya Zuena, nimefanya kazi mimi na Mbosso kama unavyojua. Na Mbosso sio hiyo tu ya Mama Mbosso, hata ile nyimbo yake ya Yes ile, ila ile tulikuwa kama kwenye upande wa harusi harusi, ila nimo mle na kigauni changu cheupe katika magazi juto ile. Nishafanya kazi mimi, kuna yule Mkenya Otile Brown, nisha tushuti mimi video zake mbili. Tena nakumbuka nilivaa ngui. Nakumbuka kwenye Otile Brown, yani nyingi nyingi tu. Yani nyingi.
Sawa sawa mama. Okay mama, nafikiri tukiangalia namna ambavyo ulivyo, kwa maana mama ni mtu mzima, lakini leo hii kuna vijana ambao wanatamani kufanya kazi kama hiyo ambayo wewe unafanya. Na hivi ungependa kumshauri nini kijana ambaye yuko mtaani leo hii na anasema labda hana ajira na vitu kama hivyo? Kwa hiyo wewe ungependa kuwahamasisha nini? Yaani kuwaambia kitu gani ili mradi na wao waweze kuwa na sehemu ya ajira zao?
Mimi ningependa kuwaambia au kuwashauri vijana, sio kama waseme tunakaa vijiweni jamani, ajira hakuna. Ajira ziko nyingi. Nyingi tu ambazo zenye uhalali kabisa, unafanya kazi kwa uhalali na unapata malipo yako kwa uhalali, ni nyingi tu. Sio lazima mtu ukae kijiweni. Zipo nyingi. Hata kwa mfano kama hizi ninazojishughulisha mimi kwenye hizi video, Kwenye movie, mtu akitaka msanii, kuna kama ukishakuwa msanii zile tunaita extra, ina maana extra ni ile kucheza wengi. Yaani zipo nyingi tu. Sio lazima uwe main character au nini. Yaani popote unapoitwa kuna kazi ya shooting, wewe unakwenda na unapata riziki yako vizuri tu.
Sawa sawa. Sasa mama, nafikiri kama unavyosema imekuwa ni bahati kubwa sana kwako kufanya kazi na wasanii wakubwa sana. Sasa leo hii mfano kama kuna vijana ambao wanatamani na wao waweze kufanya kazi kama hao, umezungumza mfano mtu kama Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana.
Umezungumza kina Mbosso, wakina Darasa, umefanya sio na kina Zuchu kwenye ile Mwambieni, si ndio?
Mwambieni, mwambieni. Yaani muziki ukitokeza tu pap kama wa kwangu vile, sura ya kwanza ya kwangu director alinipendelea.
Yeah, sawa sawa. Sasa kijana ambaye anatamani sasa kufanya na watu kama wale, mfano kwa kupitia wewe inakuwaje? Inawezekana na yeye mfano akapata nafasi au kuna namna yote ambayo unawanyanyua ili kuweza kufanya kazi hizo naye?
Yaani kiufupi sisi bwana tuna kundi letu. Sasa sisi sio tu ile tukutwe tu barabarani mama hapa unafaa nini. Sisi tuna kanuni zetu na tuna kundi letu maalumu linaitwa Kijichi Movie. Na tuna kiongozi wetu anaitwa Bachu. Tunapatikana Mtoni Kijichi. Kwa hiyo wewe unaitaka kazi, kwa mfano umechoka kukaa vijiweni, wacha na mimi nikawe msanii, anapata nafasi kabisa bila shida yoyote. Pale sisi tuna kawaida tuna vitambulisho. Unajua sisi kundi letu tuna vitambulisho na limesajiliwa. Limesajiliwa kabisa. Tuna vitambulisho sisi, tuna jezi sisi, tuna ukumbi wa mazoezi sisi. Tupo tumejipanga. Kwa hiyo mtu yoyote, kijana yoyote, awe rika kama ya kwangu, bi mkubwa, awe kijana, tunamkaribisha tu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, nafikiri ujumbe utakuwa umepatikana kwa wale vijana ambao nafikiri tuna ndoto ya kutaka kufanya kazi na watu kama kina Diamond, sijui akina Mbosso, sio kina nani. Nafikiri tunaweza tukawatafuta hawa au kikundi chao, tukajikuta tunaweza tukapata hizo network namna gani tunaweza tukafanya kazi na hao wasanii wakubwa zaidi. Sasa mama, mimi nikikuangalia kwangu mimi nakuchukulia kama mjasiriamali kwenye shughuli ambazo wewe unazifanya. Kwa maana tunajua wajasiriamali huwa wanaga kitu kimoja, si ndio? Sasa mama, tukiachana na shughuli hizo ambazo unafanya, labda kuna shughuli zingine zozote ambazo unazifanya?
Mjasiriamali ana mambo mengi, na mjasiriamali ndio mimi. Mimi nina shughuli nyingi sana nazozifanya. Sikai tu kutegemea kwamba nikashuti. Hauwezi ukategemea kushuti tu, kwa sababu kushuti sio kila siku. Hao wasanii wakubwa hadi waandae video waseme tunajipanga kutoa video, sio kama kila siku wanatoa toa. Zina awamu yake. Kwa hivyo lazima na sisi wenyewe huku nyuma tuna vitega uchumi vyetu. Kwa mfano nijizungumzie mimi. Mimi nina vishughuli vingi, mimi ni msusi. Mimi nakopesha mashuka hapa unavyoniona. Mimi nakopesha blazia, mimi kwa upande wa kina dada sijakaa tu hivi hivi. Nasuka misuko mitindo aina zote mimi ili kupata ajira, kupata riziki ya ukaribu. Napotokea kazi ya sanaa naenda na shuti. Lakini nina vitega uchumi vyangu vingine vingine.
Sawa sawa. Okay, kama ambavyo tumeweza kujitambulisha hapo mwanzoni kwamba sisi kipindi chetu kinaitwa Maisha na Vikoba. Labda mama, tungependa kufahamu katika hili pia. Je, una kikundi chochote cha masuala ya vikoba au unajihusisha na masuala ya mikopo?
Hilo siwezi kuchomoka. Yaani ukimkuta mwanamama yoyote anaogopa mkopo, kaja leo da. Lakini kama wakongwe wa da, hamna anayeogopa mikopo. Yaani mikopo kwa wamama kama tai.
Sawa sawa mamangu. Sasa we mama, wewe unaizungumziaje mikopo kwa namna ambavyo kwa uzoefu ambao uliokuwa nayo? Mikopo je, inasaidia ama haisaidii? Yaani wewe kwako unaichukuliaje?
Mikopo mimi naichukulia ni mizuri tu. Tena inatia hadi faraja. Kama ukiwa unaichukua ile mikopo, ukiwa kweli unaichukua ile pesa kwa niaba ya. Mikopo ni mizuri tu. Tena unafurahi nayo kabisa.
Sawa sawa. Sasa mamangu, kuna watu leo hii wana tabia ile ya kuchukua pesa katika kikundi, labda mfano let's say katika hiyo vikundi vya vikoba, umeona anachukua pesa alafu labda anakusudia kuchukua pesa, labda anaweza kusema kwenye kikundi kwamba mimi nachukua pesa naenda kufanya biashara, lakini bahati mbaya au anaweza akajikuta anachukua zile pesa anajikuta anaenda kufanya kitu tofauti na kile biashara. Aidha anachukua pesa kwa ajili ya kwenda kutunza na kufanya vitu vingine ambavyo tofauti na lile ambalo lengo ambalo alilojiandikishia kwenye kikundi ambacho alichochukulia kile pesa. Unawashauri nini watu kama hawa ambao wanafanya vitu kama hivi kwenye mikopo?
Yaani ushauri wangu unaotoa Nijishauri na mimi mwenyewe. Bwana, huo mchezo na mimi niliufanya. Kwa mara ya kwanza kabisa ninaenda kuchukua mkopo. Sina biashara, sina nini. Nimeenda nimechukua mkopo, nimefanyia tu mambo yangu mengine. Ikifika siku ya kurudisha, jasho linanitoka. Yaani huwezi amini, ukiwa unachukua mkopo alafu uende kufanya biashara, utastukia unamuomba mtu hadi hata usosema naye msaada. Unamuomba mtu yeye mwenyewe kutwa uko barazani, lakini una 3,000 uniazime, yani hadi aibu. Nishawahi mimi kumwambia mdada ndani, nifungie huu mlango kwa nje, weka komeo. Wakija tu wanakuta mlango umefungwa. Usisubutu kusema nipo ndani. Kumbe nipo ndani. Simu yangu nimetoa mlio, nacheza game. Nimejifungia. Nilipokuja kugundua hili swala sio, na ile pesa umeambiwa kopa ufanye biashara, sitorudia tena. Sasa hivi nafanya biashara hizi na zile. Ikifika siku ya marejesho narudisha vizuri. Na waonya na wasii wa mama wenzangu, unapochukua ile pesa ya mkopo, sio ya kupeleka beseni wala ya kupeleka kabati. Ile pesa ni ya kuongeza biashara yako, uichukue na uirudishe. Yaani utajistukia mambo yako mazuri kabisa na hutokuwa na shida tena ya kuwaza sijui nitaipata wapi pesa. Uifanyie biashara, sio ya kupeleka kabati kwa rafiki. Hilo ndio onyo. Pesa ile ni ya mkopo, kopa, rudisha. Kwa sasa hivi mimi nakopa, narudisha vizuri kabisa, sina hata tabu.
Sawa sawa. Mama Mbosso bana, yani mimi ninachoona ama kitu kikubwa ambacho nikikiangalia hapa kwa haraka haraka, nafikiri wale ndugu zetu, ndugu mpenzi mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa atakuwa amepata darasa kubwa sana, haswa katika eneo hili la mikopo, kwa sababu hili ndio limekuwa tatizo haswa. Watu wanachukua pesa alafu wanashindwa kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchukulie hili kama darasa na tuache mazoea na tuache kuchukua pesa kwa ajili ya kwenda kufanya vitu ambavyo sio vya msingi. Nafikiri ndugu zangu, tuishi na ujumbe wa mama yetu leo. Ndo mama yetu na ndo mama yake Mbosso. Labda mama, pengine cha kuongezea hapo, nafikiri labda kwenye upande huu sasa tunafahamu kwamba sasa hivi ni Mama Mbosso. Najua tu akipita mtaani kila mtu akikuona Mama Mbosso, Mama Mbosso.
Naitwa tu Mama Mbosso, mwanao umemuona mwanao, hadi mwenyewe najisikia kuvimba hivi.
Au sio?
Mama Mbosso, mwanao amepotea, umemuona? Naambia amerudi.
Sawa sawa. Sasa labda pengine mtu akikuhitaji sasa hivi kwa kupitia mitandao ya kijamii pamoja na namba zako, kama labda namba za simu au akutafute kwa mitandao ya kijamii, anakupataje labda?
Yaani mimi kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa majina Saida Mkuku Instagram. YouTube akiingia anaandika Ashura Mzuzuri. Facebook tunaita FB kiufupi, anaandika Ashura Mzuzuri. TikTok akiingia anaandika Saida Mkuku. Chini hapa inakuja neno Mama Chikito. Kwa sababu jina la Mama Chikito na hata jina la Saida Mkuku pia ni majina yangu ya ugali. Lakini jina langu kabisa la kutoka kwa wazazi wangu ni Ashura Mzuzuri. Napatikana yoyote anaonihitaji, maana mimi naigiza kasti za aina yote. Ukiniigiza mbibi, ukiniigiza mama, ukitaka univeshe mimi pensi, panga mkononi kama muuni, sura ngumu, yani ndo mule mule nimo. Yani mimi sichagui kipande cha kucheza. Kwa hiyo ananipata humo, nafanya kazi yake bila shida.
Sawa sawa mama. Nafikiri mama yetu tunashukuru sana kwa ujio wako leo na kwa kipindi chetu hiki, na naamini pia kuna vijana wengi watakuwa wamejifunza sana kupitia wewe katika kipindi chetu hiki ambacho tumeweza kukifanya. Mi mama, nipende kukushukuru sana tena, tunakukaribisha na tunaendelea kukaribisha tena na tena kwenye vipindi vingine zaidi ambavyo tutakavyokuwa tunavifanya kwenye kipindi chetu hiki cha Maisha na Vikoba. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Maisha na Vikoba, nafikiri mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asanteni sana.
For more updates, subscribe NAMARECHE TV.